Tukisonga mbele ni kwamba baraza la magavana sasa limetaja imani yake kwamba utalii nchini utafufuliwa kutokana na mbinu ya kimataifa ya kuanza kutoa chanjo ya virusi vya homa ya korona. Shirika la Afya Duniani WHO tayari limeorodhesha rasmi matumizi ya chanjo ya Pfizer. Hii ina maana kwamba mataifa kote duniani yanaweza yakatumia idhini ya chanjo hiyo kulingana na masharti na vigezo vya mataifa yao.
Supa.
Tina tamanyi. Ebayieki duo pedung'o orbaribara ake tene ake.
We have lost so many jobs. Businesses also have incurred losses because of the pandemic. We look this year with a lot of hope in the tourism sector, especially because of the discovery of the new vaccine, which is already being operationalized in the United States of America, in Europe, and so forth. And our Minister of Health have also said they've ordered some. So because of that, we know that the sector will slowly and progressively recover.
Na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Paul Koinange ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kubuni mbinu